Nianze na watu wa kule mtandaoni, kule YouTube, watu ambao mara nyingi mnanipigia simu, zimekuwa ni nyingi. Katika uhalisia tu kabisa, jinsi wanadamu tulivyoumbwa, hauwezi kuwasikiliza watu 30 hata tu 20 kwa muda mrefu, huwezi. Capacity ya mwanadamu kuwasikiliza watu kwa maana ya kwa muda mrefu, yani imeenda sana labda 20 tu au 15. Kwa hiyo simu zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mimi nikuombe tu wewe ambaye una hitaji lako ukaona ni vizuri kulitafuta, hebu tu kwanza andika message. Andika message yako kabisa, eleza jambo lako na kwa kifupi. Usiandike message ndefu, fupi tu ambayo itakuwa inaelezea kila kitu. Alafu mimi nitasoma mwenyewe na baada ya hapo nitajua nakusaidiaje. Kwa njia labda ya WhatsApp kule nitajua jinsi ya kusaidia. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimesitisha tu kupokea simu. Kwa kweli zimekuwa ni nyingi na pia mtu anashindwa kufanya na vitu vingine sasa. Sio vibaya, ni jambo jema, maana ni watu Mungu afanyaje? Amewagusa au ni Mungu amekugusa. Ukimbilie madhabahu hii ya huduma ya Kristo, jambo jema, jambo zuri. Lakini hebu tu andika message. Hii namba inayopita hapo chini hii ya sadaka, pia namba pia ya WhatsApp hiyo iko WhatsApp. Na mimi mara nyingi message huwa nasoma mwenyewe, huwa nasoma mwenyewe. Kwa hiyo andika hapo vizuri kwa kifupi sana, nitasoma alafu nitajua jinsi ya kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Omba leo hapa Roho wa Mungu akaniongoza katika siku hizi 45, tusiziite ibada, tuziite nini? Semina ya siku 45, kwa sababu nimeambiwa nikae sana kwenye kufundisha. Sasa ukishaambiwa kaa sana kwenye kufundisha inakuwa nini? Ni semina. Kwa hiyo kila siku saa 1 tutakuwa hapa nikifundisha, na hizi siku zikiisha, kuna vitu vikubwa utakuwa mfanyaje, umevijua na utakuwa umefunguka. Maana sitofundisha yale niliyofundishwa sijui wapi uko jioni. Nitakuwa nafundisha yale ambayo nimefunuliwa. Nikija hapa nafundisha tu, naongea tu. Kwa ukiyafuata utafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tuendelee sasa kwenye maono yale ambayo tulisema kwamba siku hizi 45 tunashughulikia umasikini na nini na unyonge. Sawa sawa, eh? Tunashughulikia umasikini pamoja na unyonge. Kasema umasikini unaletwa na nani? Na mtu. Unyonge pia ni mtu ndio anauleta. Lakini pia uhodari ni mtu pia anafanyaje? Anauleta. Baraka pia ni mtu anafanyaje? Analeta. Jana nikwambia unatakiwa umjue mtu wako wa nini ambaye atakutoka katika maeneo haya, sababu baraka hizi, mafanikio haya yako wapi? Duniani, ila tu wewe unafungwa usione. Haleluya. Naomba ufungue Biblia sasa. Tuanze na kuangalia kwa mujibu wa Biblia. Ukizungumza ukasema kwamba umasikini kwa mujibu wa Biblia, sio ile ya kule shuleni kwako. Biblia inapozungumza kuhusu masikini inamaanisha nini? Alafu kwenye mstari ni mtu ambaye anaitwa Lazaro. Tunaangalia habari zake, alafu mimi na wewe tujifunze kwamba tukisema umasikini tukasema na unyonge maana yake ni nini? Alafu tutagundua kwamba duniani hapa kuna watu ni Lazaro. Tutagundua kabisa kuna watu duniani hapa wana roho ya Lazaro, na leo tutaiondoa hii roho. Hebu soma Luka 16 mstari wa 19 hadi 21. Soma Luka 16 mstari wa 19 hadi wa 21.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
Ndio. Kuna mtu mmoja alikuwa tajiri aliyevaa nguo ya zambarau na nini na kitani safi.
na kitani safi,
Ehe.
na kula siku zote kwa anasa.
Na siku zote huyu alikuwa anakula kwa anasa, ana chakula. Ehe.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Na masikini mmoja jina lake Lazaro. Umeona eh? Lazaro alikuwa masikini. Tunajifunza hapo masikini ni nini? Endelea.
huwekwa mlangoni pake,
Lazaro anawekwa mlangoni pa tajiri. Umeona mambo haya? Alafu endelea tu.
vidonda vingi,
Lazaro anakula vingi,
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo
naye ametamani ashibishwe kwa makombo, ale makombo ya tajiri. Endelea.
yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Endelea.
Hata mbwa walikuwa wakija na kumlamba lamba vidonda vyake.
Sawa, endelea.
Ikawa yule maskini alikufa,
Mm-hmm. Masikini akafa.
akachukuliwa na malaika,
Masikini amekufa, aenda mbinguni, malaika anamchukua. Endelea.
malaika akamchukua mpaka kifuani kwa Abrahamu.
Amekaa tena wapi? Kifuani kwa nani? Kwa Abrahamu. Haleluya.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Ehe. Mhm.
Basi kule kuzimu
Ishia tu hapo. Tajiri naye akafa akaenda kuzimu. Naomba tutafsiri kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Luka, Lazaro ni masikini. Umasikini ambao umesemwa hapa kwenye Biblia kwa Lazaro ni mtu asiyekuwa na nini? Na chakula, si ndio? Alafu tajiri ni mtu mwenye nini? Mwenye chakula. Sawa sawa, eh? Haya, twende tafsiri nyingine. Fungua Korinto wa kwanza 13 mstari wa 13, alafu nianze kuongea hapo. Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Okay, anasema hivi, anasema hivi.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo.
Ehe, ehe. Hebu nenda Korinto wa pili 13, Korinto wa pili 13 13.
Matatu 13.
Ndio 3:13. Anyway, au acha tu hapa hapa. Huu mstari nafikiri tutaangalia baadaye. Tuanze kumwangalia Lazaro alafu tupate nini tafsiri ya umasikini. Lazaro alikuwa ni masikini, ana vidonda, hana chakula. Tajiri ni mtu mwenye mali, lakini mtu mwenye chakula. Sasa unisikilize hapa vizuri. Tafsiri ya masikini kibibilia ni mtu aliyekosa mali na lishe. Kwa mujibu wa Biblia, masikini ni mtu mwenye ukosefu wa mali na nini na lishe. Huyu ni masikini. Sasa Lazaro alikuwa ni mtu wa Mungu. Nisikilize vizuri hapo sasa. Lazaro alikuwa ni mcha Mungu. Lazaro Mungu alikuwa anamuona. Mungu akampa nini? Connection, akamuunganisha nani? Na tajiri. Anawekwa wapi? Mlangoni kwa tajiri, maana hana nguvu. Pamoja Lazaro amekaa na tajiri, bado ni maskini. Unaona ujinga eh? Pamoja Lazaro amekaa na tajiri malangoni pake, bado Lazaro ni maskini. Lakini haikuishia hapo. Lazaro huyu huyu tena alikuwa ni rafiki nani? Wa Yesu. Martha anamwambia Yesu, rafiki yako Lazaro amefariki, amekufa. Mnaelewa vizuri eh? Yaani huyu masikini, masikini na mnyonge amepewa tajiri, bado ni masikini, kafungwa macho, kafungwa haoni, kapewa na Yesu mwenye uwezo wa kuponya magonjwa yote, bado Lazaro ana vidonda, bado Lazaro anaumwa, bado Lazaro toka mbaya. Hebu niambie, shida hapo ni ya Mungu, ni ya Yesu mtajiri? Shida ni ya Lazaro mwenyewe. Tuna Wakristo leo hii ni Lazaro, ni huyu Lazaro.
Wanaomba kweli, wanasali kweli, Bwana analeta tajiri, Bwana anamleta na Yesu, lakini bado mtu ni masikini. Lazaro mpaka anakufa anaenda mbinguni, badala aende kule mbinguni apewe taji ya uzima, bado tena amekaa wapi? Kwa Abrahamu, yaani kifuani kwa Abrahamu. Yaani huyu mtu ni masikini duniani na wapi? Na mbinguni. Maana watu tukifa, maisha baada ya maisha haya duniani, maisha baada ya kifo, Bwana anatupa nini? Taji. Tunavikwa mataji, tunapewa makao. Sema hivi, naenda kuandalia nini? Makao kule mbinguni. Lazaro hata makao mbinguni hana, hana, hana kabisa, inabidi akae kifuani mwa Abrahamu. Kuna watu wako hivyo, hawana makao duniani na wapi? Mbinguni. Lakini si kwamba eti Mungu hawasaidii, anawasaidia. Kuna watu Mungu amekupa wewe ambao wana uwezo wa kukusaidia, lakini huwaoni, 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 umefungwa macho, huoni. Kuna watu kabisa Mungu amewainua Tanzania hapa, wana majibu ya kila kitu TZ hapa. Viongozi wafanyaje? Wamefungwa macho, hawawaoni. Bwana asifiwe sana. Hey. Hebu soma Isaya 60:22. Isaya 60:22. Bwana atusaidie sana. Mungu atusaidie kwa kweli. Mungu atusaidie sana.
Aliye mdogo zaidi atakuwa elfu,
Ehe.
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Na mnyonge huyu atakuwa nani? Taifa hodari. Tafsiri ya mtu mnyonge ni mtu asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na nini? Na nguvu. Sawa sawa. Anasema huyu mnyonge atakuwa taifa hodari. Mnyonge atakuwa taifa hodari, atapewa nguvu. Hiyo nguvu anapewaje? Ukianzia hapo mstari wa 21 anasema chipukizi. Hebu soma 21 hapo.
Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele.
Ehe, ndio watarithi nchi milele, ndio
Wao ni chipukizi nililolipanda mimi.
wao ni chipukizi nilopanda mimi mwenyewe. Kuna vitu kwenye maisha utaona vinachipukia. Oh, wewe unaongea vizuri hapa, watu mnielewe. Kuna watu baada ya miaka 20 watakuwa very super power. Kwa Kiswahili watakuwa na nguvu sana. Bwana anakuonyesha wakati anachipukia, wengine hawaonyeshi, ila wewe unaonyeshwa. Ili weje? Ili weje? Uungane naye haraka, mapema sana, uungane naye mapema sana, ili saa anapokuwa anapoongezeka kuwa hodari, wewe unakuwa sehemu yake. Eh, haleluya, Bwana asifiwe sana. Narudia tena, kuna watu hii ni mwaka elfu na ngapi? 25, si ndio? Kuna watu mwaka 2035 Tanzania hapa wanakuwa very super power, watakuwa na mamlaka kubwa sana kwenye nchi hapa. Wewe ushaonyeshwa today, leo leo. Mungu kuonyesha vile ni ili wewe ufanye uanze kupatana na yeye. Huyo mtu hata hamkuwa hata na urafiki, ghafla tu kuna urafiki kanaanza tu kenyewe tu, ili iweje? Unajua hivi elfu mbili na ngapi na thelathini Bwana atakuinua, lakini kuna mtu anamleta ili akuinue mwaka gani? Elfu mbili na ngapi na thelathini. Huyo mtu anakuja kama chipukizi, si unanielewa? Lakini kilichomfunga Lazaro, ameweka njaa mbele, anataka tu aje, bana tajiri, hata kama basi haunipi chakula basi makombo tu nipe. Kuna watu wako hivyo, nipewe tu makombo. Kaweka njaa mbele la Lazaro, kwa hiyo haoni kwamba hapa na nani na tajiri hapa haoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba niseme kitu kimoja hapa niwasaidie. Sasa hii semina yetu hii ya siku 45, hata kama sitakuombea utafunguka.
Yaani utafunguka kabisa. Niliwaambia ndoa fanyaje, haiombewi, si ndio? Kuondolewa kwenye umasikini unaondolewaje? Hebu soma Mathayo 11 mstari wa 4. Okay, kuondolewa kwenye kifungo cha masikini pia sio maombi. Nitawaambia tu vizuri hapa, mtanielewa. Nitawaambia tu vizuri hapa, mtanielewa, kwa sababu kama ni maombi, si mengi unaenda, si ndio? Hebu tuongee tu uhalisia. Tangu umeanza kuomba kuondoa masikini, umeanza leo? Si muda mrefu. Shida ni nini? Shida ni nini? Ndio shida hapa, nitakwambia. Hebu soma Mathayo 11 mstari wa 4 hadi wa 5. Hebu soma.
Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona.
Mhm. Ehe. Hii ni habari ya wanafunzi wa Yohana wamemfuata Yesu, akamwambia hivi hivi, Yesu muone mambo ya ajabu haya, mambo ya ajabu. Hii habari msikie vizuri, ni ya Yohana. Yohana alimtangulia nani? Yesu, kwamba anatengeneza njia ya nani? Ya Masihi, Yesu aje. Yesu anakuja, huyu huyu Yohana hajui, anaambia wanafunzi wake, hebu basi mkamuulize Yesu kwamba hivi ndio yeye au tungojee mwingine? Mtumishi wa Mungu huyu, yaani kabisa kwenye maono ameshaonyeshwa kwamba tengeneza njia ya nani? Ya Yesu. Yesu amekuja, yaani haoni. Ona kitu Yesu hapa anajibu. Soma, kamwambieni Yohana hivi,
Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona,
kamwambieni Yohana yale ambayo mmeyasikia yataje
na kuyaona: vipofu wanapata kuona,
na kuyaona, Vipofu wanaona, viwete wanatembea,
viwete wanakwenda, ukoma wanatakaswa,
wenye ukoma wanapona, wanatakaswa, Viziwi wanasikia,
viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa
Chukua hapo, chukua hapo. Na masikini fanyaje?
wanahubiriwa.
Habari njema. Yohana hajui, hajui. Kuna watu kabisa mnapewa watu, yani mnahisihisi, lakini hamna uhakika. Kama nani? Kama Yohana huyu. Nani? Hebu tufikiria, kaja Yesu, Yohana tena eti anafungwa gerezani. Hivi kweli kabisa anafungwa, yaani baraka imeshakuja, mtu anaingia wapi? Gerezani, anafungwa. Kumbe Yesu ameshakuja. Yohana alitakiwa afanye hivi, aambatane nani? Na Yesu, aache ile nini ile huduma yake ile ya ubatizo, aache sasa, amfuate Yesu, ambatane. Yohana mjuaji, ni mtumishi wa Mungu, lakini amekosea. Mjuaji anajua sana yeye, anaendelea na nini na huduma huko mtaani, anaendelea tu, anaendelea tu, anaendelea tu, anabatiza watu, mwisho wake kafungwa gerezani. Baada ya hapo kachinjwa, kafa. Kizembe, kijinga, maana tayari Yesu amekuja. Sasa Yesu asema hivi, na masikini wanahubiriwa nini? Sio wanaombewa. Umasikini pia hauombewi. Paulo anasema hivi, nilikuja okay, na nilifanya nani mtu wa sheria ili weje niwapate wa sheria. Umasikini pia hauombewi. Masikini anatakiwa apewe habari ya ukombozi, ajue kukataa na kukubali. Sikiliza, katika uchumi ambacho nakuombea au tunakuombea au Mungu anafanya ni kitu kimoja tu, connection basi, hiyo tu. Narudia tena, kule mbinguni hamna hela, kule mbinguni hamna majumba, hakuna kule sijui magoldi, hakuna, yako huku. Kule mbinguni hamna sijui mandoa, hakuna. Viko wapi? Duniani. Kwa hiyo wewe unapoomba Mungu, Bwana niinue katika uchumi, ambacho Mungu anafanya anakuunganisha tu, unaunganishwa tu hapo. Sasa wakati unaungwa, unatakiwa ujue, ufahamu.
Ndio maana umasikini hautolewi kwa maombezi. Kwenye maombezi tunaombea nini? Connection, muunganiko. Mtu alikuwa Mwanza huko anapanda basi na kuja hapa Arusha, kilichomleta labda anaumwa tu, lakini lengo sio kuumwa, sio kuumwa, akutane na wewe basi. Mtu alikuwa wapi huko Canada huko, ghafla tu anakuandikia message labda okay, labda mfano kwa dada, labda anakutaka mfano tu, kumbe lengo sio kukutaka, ni uchumi. Baadaye huyu mtu anakukataa, simtaki tena, lakini kumbe tayari ameshakuunganisha. Okay, tuache huko huko, ameenda mbali, maana hapo kuna wengine, kuna watu wengine hapa wataenda mbali, hasa kwenye mtandao kule. Yaani kuna watu wanakuja kwako wakiwa wana mambo yao, lakini lengo la Mungu sio hayo mambo yao, ni wewe uungane naye kwenye nini, shida yako. Kwa hiyo ukiona wanakuja watu wapya, chunguza huyu mtu kaletwa na nani? Na Mungu. Eh. Kama na Mungu utajuaje? Mpe okay. Mpitishe wapi? Kwenye Biblia hapa utajua ni yeye au si. Nitakwambia huyo mtu hapa anapitaje. Kwa hiyo kuondoa kifungo cha umasikini na unyonge, kitu cha kwanza kushughulikia habari. Unasikia nini? Kuna mtu kabisa yuko Morombo hii hii hapa hapa, na uzima wake uko wapi? Uko hapa. Anasikiaga tu kuna fulani alienda pale Huduma ya Kristo, labda akaombewa akapona. Yeye anasikia tu, anasikia tu, na yeye ana mashida yake yamejaa kibao huko, anasikia tu, lakini dini yake imemfunga. Dini yake mfanyaje? Imemblock, imemfunga. Alishaambiwa na baba yake usihame kanisa, usihame kanisa. Alishaambiwa na mama yake usihame, usihame. Tayari Lazaro huyu huduma imeingia mtaani imsaidie, amekuwa Lazaro. Mwingine hawe Lazaro kabisa, huduma imeingia mtaani imsaidie, ndio kwanza anaitukana, anaitukana, anaipiga mawe, anaipiga mawe, kumbe imekuja kwa ajili yake. Anakuwa nani? Anakuwa Israeli, wanapewa Yesu, wanamtukana, temea mate, piga mawe, wakamuua. Unanielewa jamani? Yaani hii siku hizi zikiisha, yani hujafunguka kwa kweli, tafuta mtumishi mwingine uendelee naye kabisa. Inawezekana mimi sio wa kwako, una mwingine, kwa sababu jamani, ishu za kufanikiwa ni rahisi, ni rahisi, ni simple jamani. Hata magonjwa, kuna mtu kabisa anajua, ana tiba ya kwako. Kuna mzee mmoja alikuwa anadonda dubu kiko hapa kwenye mguu, huyo mzee kaka yote muda mrefu kweli, kaenda kila hospitali hakiponi, weka kila dawa hakiponi. Kakutana na bibi yangu marehemu kule kwetu Handeni kule, akaambiwaje? Na mjukuu wangu anaitwa Mkombozi, yuko kule Arusha, hebu mpigie simu, anaweza kukuombea. Kwa nini yule mzee ameongea vile? Kaona shangazi yangu alikuja siku moja hapa akiwa anaumwa, nikamwambia hivi, uwe na imani usiwe na imani, nitakuombea hapa na utapona. Shangazi yangu kweli nikamwombea kwa imani yangu, ni sio kwa imani yangu mimi hapa, nikamwombea pia, akaenda chini. Baada ya kuamka hapo, imeisha, amepona. Alikuja huku afanyia operation, iliisha, hamna tena, akarudi kule. Bibi akashangaa hayo matendo, akasema na mjukuu wangu kule, hebu mpigie simu, mpigie simu. Umeona eh? Yeye ameenda kule kwetu Handeni kwenda kulima tu, kafuatilia nini mashamba yake, lakini kumbe mke wake ni mwombaji. Anaombea wapi? Kule kwa nani huku, kwa nani huku, huyu bwana huyu kwa Mposa wako kule naomba, lakini uponyaji wa huyu baba uko wapi? Huduma ya Kristo hapa. Nielewa vizuri. Amenijuaje? Kaunganishwa na nani? Na bibi. Sababu ni nini?
Naenda Handeni kwa kufanya kwa kuangalia mashamba yangu. Ili tu akutana na mzee yule. Akanipigia simu hapa tukamwombea. Siku ile ile ule uvimbe kufanya ukaisha. Asubuhi alinipigia simu. Anambia mwanangu, ya, maumivu kabisa yameisha yote, umeisha. Nikamwambia utapona tu, utapona kabisa. Akarudi kwake huko da kule. Nikaomba tena. Bwana akaniambia kuna mtu anakuja anatokea nafikiri Marekani ilikuwa daktari huyo anakuja huku kwa ajili ya research, utafiti. Anakuja kufanya utafiti, lakini kumbe ana tiba ya huyu mzee. Alipokuja tu anambia, umesikia pale Regency kuna dokta ametoka Marekani, na nikamwambia kimbia haraka, nenda kimbia, wahi, kimbia, kimbia haraka, wahi pale. Akaenda kweli pale, dokta yule akamtibu wiki hii moja, inakauka. Umeona imeanzia wapi? Connection, muunganiko, unaungwa, unaunganishwa. Nini kimetokea huku mwishoni? Bwana awasaidie wamama. Hebu nisiseme, siongee, hata huyu mzee akisikia, maana hajui, hajui. Yule baba pia akaniambia kuhusu mambo yake ya uchumi, ana kampuni yake tu fulani hivi imelala miaka 6. Yaani sasa alipigia simu, kampuni imelala miaka 6, 6 years, hamna tenda, hamna kitu, analipia tu material, hamna kitu. Nikamwombea na yeye, akapigiwa simu dili ya kwanza, akapigiwa simu na mtu akampa dili ya kampuni hiyo, akaenda akafanya ile kazi kabisa, akatoa kabisa na zaka yake vizuri, maisha yakaendelea. Huku mwishoni sasa Wamposa akamchukua. Haleluya! Wamama, Mungu awasaidie sana, Mungu awasaidie sana. Nikaonyesha, nikaambiwa mke wake atamrudisha wapi? Amekaa kule muda wote, si hamna kitu. Yaani huyu tangu amejiunga huduma ya Kristo tena tena kabisa, akaniambia mtumishi, naombewaga kweli na Suguye, sijui aliniambia Suguye, aliniambia Mwamposa, kaniambia kuna Mnigeria mmoja kaniambia Anglikani, huyo baba huyo, simwongee jina hapa ili watu wasimjue. Kaniambia mtumishi, wote hawa wameniombea, sishiki hela, lakini tangu tu nimejiunga hapa nimeanza kushika hela. Nikamwambia nikampa lugha mbaya, nikamwambia kila tajiri ana mganga wake, na wewe mganga wako ndani yuko hapo huduma ya Kristo, shikilia vizuri. Huko kote huko alikuwa hashiki, dili zinakuja hashiki. Alipokuja tu hapa hivi akaanza kushika milioni 6, 7, 10 na kwenda hivyo hivyo inaenda. Haya, akaanza kushika Wamposa, wakamchukua wakampa kamati mwenyekiti nani wa baba, yaani ili asitoke hapo, si ana hela sasa eh, lakini hizo hela ametoa wapi? Hapa. Nielewa vizuri eh? Connection. Sasa wewe ukijua mahali pako pa baraka, pashikilie vizuri hapo. Nini ni habari sasa, utaunganishwa kuwa na habari ya kufanya ya kushika vizuri na kukamata vizuri. Achana na culture na utamaduni. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ya pili, malizia ya pili, fungua kitabu cha Luka 6:19. Kuondolewa umasikini na unyonge. Unawezaje kujiondoa kwenye umasikini na unyonge? Ya kwanza kabisa, habari. Habari hizi habari zinakuunganisha, zinakupa connection, muunganiko. Lazaro anakuwa Yesu, anakuwa tajiri, lakini bado haelewi tu, anaombaomba tu, anaombaomba tu. Hamna kitu kibaya duniani. Mimi naambia ukweli hapa na muelewe, hamna maisha mabaya duniani kama ya kuombaomba. Nyie tu mnisikize na mnielewe, hakuna maisha mabaya duniani kama ya ombaomba. Kuna siku pia nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa, akaniambia kweli kuombaomba kutegemea ni kubali kweli, hakuna maisha unakuwa mtumwa. Ndio maana tafuta nguvu yako wewe, tafuta sehemu yako wewe, ukae vizuri. Maisha hayo Hata Mungu mwenyewe, jamani, Mungu mwenyewe hataki wa kuombaomba. Hata mimi wakati leo naandaa haya maombi, Bwana akaniambia, sijakwambia uombeombe. Leo nimekaa hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 nimekaa hapa. Akaniambia, sitaki kuombaomba. Ni seminar. Sitaki. Nilimwambia Mungu hatafuti. Okay. Nawaambia kwa sababu ndio mlizoea hivyo, lakini leo nawatoa hapa. Mungu hatafuti waombaji, anatafuta watumishi. Mungu hatafuti waombaji kama eti huyu ni muombaji sana. Anatafuta wafanyaje? Watumishi, watu wa kumtumikia yeye, ndio hao tu. Lazaro alikuwaje? Si ombaomba, si ndio? Beggars. Yaani si ndio hivyo? Mwangalie Lazaro duniani na mbinguni alikuwaje? Alipewa taji. Eti yeye ni muombaji hasa, kwa hiyo ana taji. Ni hivyo. Haya, Yesu amepewa taji kwa ajili ya nini? Ya uombaji? Hakuna. Taji ya Yesu ni ya utumishi. Kafanya kazi ipi? Ya kuhubiria masikini hawa habari njema. Haya, hebu tuangalie ya pili, jinsi ya kujiondoa kwenye unyonge na umasikini. Hebu soma Luka 6:19.
19.
Luka sura ya 6 mstari wa 19 hadi 21.
Na makutano yote walikuwa wakitaka
Soma. Luka 6:19.
Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote.
Uweza ulikuwa ukimtoka na kuwaponya wote. Endelea.
Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake, akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu.
Heri ninyi mlio masikini, kwa kuwa ufalme wa Mungu wa mbinguni ni wa kwenu.
Ni wenu.
Ishia tu hapo, imetosha. Njia ya pili, unawezaje kuachia unyonge? Anasema heri masikini, maana ufalme wa mbinguni ni okay. Naongezea hapo na mstari mwingine, Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Nikusomee kuanzia mstari wa 31. Nasema hivi, msisumbukie basi mkisema tule nini, tunywe nini, au tuvae nini. Kuna watu hata mimi wananipigia leo simu, wananiambia mtumishi, tule nini, tuvae nini, mtumishi tuna shida, tufanyeje? Yesu hapa anatoa majibu kwamba msisumbukie hayo. Anasema hivi kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni nini kwanza? Ufalme wake na haki yake, na hayo yote mfanyaje? Azidishiwe. Ameongea Yesu, yani hapa hata uombeje, hii ni formula, hata uombeje. Kujiondoa kwenye umasikini, shughulikia ufalme uliokuwa nao. Okay, lugha rahisi, ufalme ni mfumo, umasikini ni mfumo. Shughulikia mfumo wako wa maisha, umekaa vibaya. Magonjwa ni mfumo, shughulikia nini? Mfumo. Makesikesi mahakamani ni mifumo hiyo. Shughulikia ufalme. Anasema hivi, achaneni na kuombaomba. Kuna watu wanasema kwamba mtumishi anatuambia tusiombe. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu fanyaje? Yale usiyoyaweza ndio fanyaje? Ukaombe. Yale usiyoyaweza ndio uyaombee. Kuna vitu kabisa wewe unaweza ukafanya. Jamani, lifestyle. Umaskini wa mtu ni lifestyle, jinsi anavyoishi, mfumo wa maisha. Ameongea Yesu hapa. Mfumo wako ndio ambao unakupa utajiri au kwa masikini. Mfumo. Jamani, sijui naeleweka? Yaani mimi leo hii nataka nijikwamue kiuchumi. Jambo la kwanza, siendi kutafuta pesa ziko wapi.
Naangalia jinsi ninavyoishi. Naishi labda mimi naishi Kiarusha, maana mimi ni Masai, naishi hivyo, au mimi naishi Kichaga, nafuata mila za Kichaga, au mimi ni Mzigua, naishi kwa mila za Kizigua. Niache zile zote, niziache, maana huu mfumo wa Chagalism, Masailism, Sipalism, Sambalism, yaani niache kuishi Kichaga, niache kuishi Kizigua, maana hii jinsi ninavyoishi Kizigua hivi, ndio inaniharibia maisha hii. Nianze kuishi kwa Ukristo, mfumo Kristo tunaita hivyo, au ule ambao Mungu atakupa wewe. Mungu amekwambia uishi namna gani, alafu na wewe unaishije? Baba yangu aliniachia wosia, endelea kuwa masikini, fuata wosia baba yako ufuate. Si unanielewa? Lakini hey. Kuna baadhi ya makabila wanaishi miaka mingi. Chunguza mifumo yao ya kula, utaona tu. Makabila mengine wanakufa miaka 50, mtu ameondoka, 60 ameondoka. Chunguza mifumo, utaona tu mifumo ya kula mibovu, haifai. Watu, mnanielewa? Kuondoa matatizo kwenye maisha, cha kwanza upate habari sawa sawa, yaani una habari za kuunganishwa na mtu. Huyo mtu akija anakupa mfumo. Mimi ukija kwangu nakupa mfumo. Sara, ni hivi, kuanzia leo ishi hivi. Kwa mfano hata huyu Sara namtolea tu mfano kwa sababu ni mwanangu hapa. Alivyoingia tu hapa nikaona ndani yake kuna utumishi. Nikamwambia kuanzia leo usiishi hivi tena. Hii maisha haya yaache kabisa, acha. Nilimwambia, si ndio? Eh, kwa nini? Najua ili ainuke kuna lifestyle, kuna aina ya maisha lazima achane nayo. Kuna watu lazima achane nao, maana hiyo ndio lifestyle yao. Eh, jamani, hata mimi nilikuwa na maisha ya kijingajinga mno huko nyuma ya mabovu sana. Huu mstari nilipousoma kwamba tafuteni kwanza ufalme wake, nikaanza kuutafuta, nikaanza ufalme ni nini? Ufalme ni utawala. Aha, okay, sawa. Utawala ni nini? Utawala ni mfumo wa umiliki na uchaji. Aha, utawala ni mfumo wa kumiliki na kutumika kufanya kazi. Ah, kwa hiyo kumbe mimi ambacho kinanisumbua ni namna yangu ya kuishi na kutumika, ndio shida. Nikaanza kubadilika, badilisha watu, badilisha marafiki, mpaka na ndugu, badilisha vitu vingi sana, vingi sana, maisha ikachange kabisa. Jamani, sikuomba, sikufunga huko nyuma. Mama anajua huyu, nilikuwa nafunga mpaka siku 120, siku 90, anajua mama huyu. Muulize hata leo hii mimi nafunga sana, atawajibu hapa. Muulizeni, mimi sinashinda kila siku hapa. Bahati nzuri mimi katika watu wangu wa karibu sana, mama ananijua vizuri. Muulizeni, nawaambia mimi sifungi. Naona hata mimi nawaambia fulani, hata ni kufunga usifunge kilaana laana. Mtu anapiga mpaka jioni, njaa inamsumbua, vidonda vya tumbo. Ah, nawaambia nafunga tu mpaka saa 6. Ukiwa yaani kama huwezi mpaka saa 12, ishia tu saa 6, kwa sababu unajua vitu vingi hatuvishughulikii kwa njia hiyo. Mifumo tu, mifumo tu, kinachokutesa wewe mfumo. Ndio maana hata Mungu anaambia kwani muangalie basi pia mnakooa na kuolewa, unaoa wapi? Unaolewa wapi? Tena hii hasa ni kwa wanawake, akina mama hao ndo kabisa tulikuwa wawe makini sana, wanaolewa wapi? Utaolewa na mtu ana mfumo wake mmoja matata, kisa unataka tu kuolewa tu ili na wewe uwe na sifa. Jana nikawa na jana ndio nikawa naongea na binti mmoja, kana na binti mmoja tunaongea kuhusu habari za mahusiano, nikamwambia kwa sasa na huku mbele tunakoelekea, ule unabii wa nabii Isaya utatimia tu.
Mwanaume mmoja wake saba, tutakula vya kwetu, tuitwe tu kwa jina lako. Nikamwambia itokea kwamba mwanaume atakuja kukuoa wanawake ngapi? Saba. Kwa sababu gani? Hamna wanaume. Sio kwamba eti wanaume hawapo, mume hayupo. Wanaume wapo, lakini mume hayupo au baba hayupo. Hivi wanaume wanao mnawajua wa Tanzania? Si mnaona? Hebu piga mahesabu, wangapi ni baba, wangapi ni mume? Hebu angalia, angalia, utaona tu, unaona tu wanatembea na suruali zao, suruali ziko eti, jamani, baba huyo kavaa kisuruali iko huku chini kweli? Baba huyo, baba gani sasa huyo? Eh? Eh? Baba anapata mshahara anakaa baa anapiga pu yote. Baba gani huyo? Baba gani huyo? Baba akipata hela anaenda kaa baa, anachukua nini wale makahaba wamemzingira, amekaa nao eti mume huyo, mume huyo amekaa na mikahaba, amekaa nao pale, leta ongeza ongeza, alafu akija kwako mume wangu, hamna matatizo hayo. Sasa huyu mwanamke kuliko haya hebu tu nikae kwa Mandela, usije ukaenda ukaongeza. Haleluya. Hebu tu nikaongezeke pale, maana huyu anasema nini ya baba. Anasema kwenye Timotheo, mtu asiyojali watu, mtu asiyetunza watu wa kwake wa nyumbani kwake, huyo ni mbaya kuliko asiye nini, asiyeamini. Sasa huyu anapata fedha, hajali nyumbani kwake, alafu wewe ndo ukawe mke wake. Ukiwa tu na shida mwambie bana, naomba, yani hapo ni urafiki, boyfriend girlfriend, si ndio? Unaomba tu nani na shida ya kiatu, anatoka nduki, anatafuta njia ya kuishia, alafu eti ndo akuoe kesho huyo. Yaani naambiaga hata kina mama, ukitaka kujua mume kaombe, kamuombe hela, muombe kabisa kabisa, muombe tu, utaona tu. Ukiona ameingia mitini, hamna mume tena, mwambie Mungu asante, ameondoka, kwa sababu sifa ya baba anaonaje? Anajali. Sasa hebu niambie, hapo ni maombi? Hebu tuongee tu, hapo ni maombi kwamba Mungu nipe mume kweli kweli? Ukija hapa nitakutia makofi tu ya bure hapa hapo, ili usinisumbue, nikusabe ba ba kwamba wewe mbona usikii, kwamba wewe mbona usikii, nakwambia kila siku hapa hamna kitu hapa. Kuna hata mmoja hapa nilimwambia kabisa, Huduma ya Kristo, kuna binti mmoja David nilimwambia mtumishi, akamwambia hapo, nikamwambia okay, yuko hivi ulishe lini mpata shida amekusaidia mtumishi? Hakuna, mimi ndo namsaidia. Nikamwambia hamna mume hapo, hamna kitu hapo, hamna mtu hapo. Niambie Mungu akupe hayo, ni future problem, matatizo yajayo ya mbeleni huko. Sina jamani, sinaeleweka. Lakini sasa huyu baadaye atakuwa mnyonge, atakuwa ni mke mnyonge, maisha mbaya. Kwa sababu gani? Mume hamna kitu. Hey, Bwana asifiwe sana. Narudia tena, narudia tena, kujiondoa kwenye unyonge na umasikini, shughulikia mfumo. Taifa ili taifa litoke kwenye umasikini na unyonge, mifumo ipi? Katiba, katiba. Nawaambia hata watu nyinyi Wakristo nyinyi, acheni ujinga, shughulikieni katiba mpya, shughulikieni. Yaani sisi unajua siasa na nini na Mungu mbali mbali haviendani. Sasa tulia, wakae pale bungeni wakutungie sheria, wakutungie wao. Sasa imetungwa sheria tena miaka inayokuja hapa hata kuabudu hapa itakuwa mziki. Mlimsikia mtu mmoja, bwana mmoja akasema hivi, mtu amekaa anaotaota ndoto, badala ndio aombee Mungu aepushe huko. Umeona eh? Kwa hiyo tushughulikie hizi imani, tushughulikie sasa, badala mtu wa Mungu sasa hey, unaambia mtu kabisa kachukue fomu ya ubunge kagombee, kachukue fomu ya udiwani kagombee, wenda kachukue, usiogope, nenda. Unajua siasa na dini na dini, ngoja wakupangie, ngoja waingie wakutengenezee mfumo, ndio utaelewa. Jamani, Yesu, najua hata habari ile ya nini ya Danieli, si ndio? Danieli kila siku ni mwombaji, Angalia makuhani wa wapi? Wa Babeli. Sema, huyu tukae tuunde sheria kwamba mfalme awe na nini? Na sanamu, alafu atakakataa kuabudu auawe. Danieli akafanya akakiwa na nini? Sheria. Sheria ikapita, ilipopita tu Danieli akaenda akafungua mabadilisha, akaanza Mungu ni mkubwa, mkubwa, haya, akachukua shimoni kwenye simba. Nilianzia wapi? Wametunga sheria wale, wametunga sheria. Ila wanaambia watu wa huduma ya Kristo hapa, ukijipima unaweza za ingia, pambana huko, pambana. Alafu kumbuka kule kule ni Kaisari, usiende kikanisa kanisa kwa Kaisari, usiende hivyo, ingia kule na nguvu za Mungu, pambana, pambana. Mimi nifurahi hata niliona kipindi kile Gwajima ameingia kwenye siasa, Wakristo yao badala wampe kongole, si ndio? Wanamwataki, wanamtukana eti amekosea. Sasa hawajui kwamba maisha ni mfumo. Wanaowahi kuweka mfumo ndio watakaomiliki. Kanisa la leo mama liko nyuma, yaani kanisa wakigundua kitu kishafanywa miaka mingi sana, watu mpaka wamechoka. Haleluya! Ibada ya kumwingiza roho shambani, nawaambia ni nini? Ni mtu aingie kwenye nini? Kwenye jamii. Mtu gani? Mwenye mfumo. Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi nasema tu kweli, mimi naongea tu kweli hapa na hapa. Naomba niongee na wachungaji ambao wengi pia huwa mmenipigia simu kuhusu habari za uchumi wa kanisa. Naomba niongee na nyinyi wachungaji na maaskofu. Rafiki yangu pale Tanga unisikize vizuri hapa. Rafiki yangu pale Singida unisikize vizuri hapa. Kuna wachungaji wamenitafuta kuhusu habari ya uchumi. Unisikilize vizuri hapa. Uchumi wa kanisa hapa naongea na wachungaji. Uchumi wa kanisa ni mchungaji ainue watu wake, wakishainuka watoe nini? Zaka. Uchumi wa kanisa unainuka kwa zaka. Zaka ni mfumo ambao Mungu ameuweka, sio watu watoetoe tu wanavyojisikia tu. Zaka, mtu abarikiwe, akishainuka atoe zaka. Asipotoa zaka, kanisa nakuwa nini? Maskini. Nisikie vizuri hapo hapa sasa, naongea na wote makanisa ambayo ni masikini, si ndio? Ukiona kanisa ni masikini, mchungaji ni masikini, ujue na watu wake watakuwa nini? Masikini. Kwa sababu gani? Mchungaji anawafanya watu wake kuwa masikini kwa njia gani? Mchungaji labda hatoi zaka, hafundishi watu kufanikiwa, sawa sawa, eh? Ukiona mchungaji yeye ni tajiri sana, ana mapesa mengi, vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza, anza kama mwizi, mwizi anaiba. Anaibaje? Ndio ile niliwaambia, nakumbuka eh? Anafanya nini? Ehe, panda mbegu, biashara zinaanza, mafuta ya upako yanauzwa 200,000, wizi, wizi. Kuna kisima cha upako kuingia 200,000, kanyaga maji ya upako haya hivyo, kanyaga mafuta hivyo, yes. Udongo anaiba, sababu haiwezekani mchungaji ukawa tajiri alafu watu wako masikini. Ukiona mchungaji ni tajiri sana alafu angalia hawa watu wake hivi, kama ni masikini yeye tajiri, cha kwanza anaiba. Kama haibi, ana kanisa lingine ambalo linamtii, wanatoa zaka. Iko hapo. Yaani uchumi wa kanisa na mchungaji unategemea nini? Zaka. Labda haipati hapo, kuna sehemu nyingine anapata. Hata mimi pia, labda mtu anaweza kanipima hivi, huyu mtumishi mbona maisha yake labda ye yamenyooka, alafu labda mbona nikiangalia kanisa lake haliendani na yeye ilipo. Mawili, Kama siibi, basi ujue na kanisa lingine, labda la audio, la video au la YouTube, kanisa mojawapo hapo au yote. Kwenye zaka ni waaminifu, wanatoa, wanabarikiwa, wanatoa. Kwa nini Mungu ameweka zaka kanisani? Ili weje? Kufuta umasikini wapi? Narudia tena, hata wale ambao pia mtoi zaka, mnafanya kanisa lenu liwe masikini. Kununua tu keyboard hapa, naanza michango, haya michango, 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 kile ambacho Bwana kujalia kitoe, simona eh? Lakini kama watu wamebarikiwa wenyewe, kununua keyboard rahisi, si ndio? Umeona hii drum hizi, hii hapa, pana mchango ulipita hapa? Hakuna mchango ulipita. Ni mwanangu tu mmoja huko ambaye anabarikiwa tu, akaona hii makofi hapana, drum, keyboard hivyo hivyo, mixer hivyo hivyo. Nafikiri utakumbuka eh? Nikwambiaje kwamba mixer yetu ya mwanzo ni mbovu. Nikamwambia yani mwenyekiti hapo kwamba Mungu anipe hela wiki hii hii nitanunua mixer nyingine hapo. Hebu niulize mimi mchungaji, hii hela natoa wapi? Kuna mtu huko na mwanangu huko ninayemuombeaga, Bwana namuinua, akatoa zaka milioni 1 nikanunua nini? Mixer. Kanisa lina starehe. Kuna watu mpaka wanahama makanisa kwa sababu gani? Si michango. Hata mimi kuna mahali nilikuwa mmoja wapo nakimbia. Kuna kanisa moja, naomba tu niseme jina. Tulikuwa tunakimbia, unasikia kanisa wanataka wanunue uwanja, ikifikia harambee hatuji kanisani, hatuji, hatuji. Kwa sababu gani? Sasa wewe unaniambia harambee wakati hujanibariki. Sasa hiyo harambee natoa wapi? Natoa wapi? Tunakimbia. Sasa unajua watu wakisikia michango wanahama. Wewe mchungaji hakikisha wanainuka. Hiyo ndio system ya nini? Ni mfumo, ni ufalme ambao Mungu afaje? Kaweka wapi? Kwenye kanisa. Haleluya. Njoo hata pia kwenye maisha yako ya kawaida, si ndio? Kwa nini hauna pesa? Ni Lazaro. Lazaro atakiwa aweke ka mfumo ambao utamuunga yeye na nani? Na tajiri. Hakuweka mfumo. Yes, au na nani? Na Yesu. Hana mfumo ambao utamuunganisha yeye na nani? Jamani, Bwana akikupa connection, cha kwanza weka mfumo, weka mfumo. Ule mfumo ndio utadrain nini baraka zako. Sasa utaleta, maana baraka zote zinakuja kwa nini? Kwa mfumo.
Bwana ukikubariki utafanya moyo.
Ah, huyu tayari ameshafunguliwa huyu. Haleluya, haleluya. Jamani, kwa nini kuna TRA kila mwezi au kila unachonunua kodi? Kwa nini? Ni mfumo mwewekwa kwamba mfumo ambao wewe hapo ulipo ukifanya shughuli zako, si ndio? Ukabarikiwa, ichangie nini? Changia nchi yako. Kwa njia gani? Si kodi. Sio naeleweka, lakini mfumo ambao hapo unauweka ni wa utumishi. Kwa mfano, Lazaro angefanya utumishi kwa nani? Kwa tajiri. Tajiri, sikiliza, mimi naweza kufanya kitu fulani hiki hiki hapa, nipe kazi nifagie hapa nje kwako hapa. Hivi angemnyima? Asingemnyima, ila anataka nini? Vya bure. Kije tu, hamnaga, hakunaga, hamnaga hivyo, hamna. Lakini angalia tajiri, mimi nakaa mlangoni kwako, nipe kazi, nang'oa majani yote haya yote haya, kazi yangu hii, hii garden naangalia nini hii hiyo. Tajiri angempa bana, okay, sawa, njoo fanya. Unasemaje? Kwa mwezi nipe labda 200,000. Tayari, tayari, tayari. Hata mimi niko hivyo hivyo kwenye ishu za uchumi, hutaki kutoa zaka, sishughuliki, sishughuliki. Maana wewe wataka kanisa lifanye wewe nini? Ndio masikini, na mimi umasikini siutaki. Kwa hiyo nafanyaje? Nafanyaje? Nafanyaje?
Tena kwa hekima, hatugombani, hatusumbuani, kwa hekima tu nakuacha tu kama ulivyo. Oh, mimi nina mpaka ndugu nawaombea vizuri, wanafanikiwa, hawataki kutoa zaka, nimeacha, nimeacha, nimeacha. Kwa hiyo najua huyu anataka hili kanisa, nifanyaje? Tushinde kununua mixer hapa, kununua nini. Kuna mtu hapa atakiwa apewe mtaji afanye biashara, unashindwa, si ndio? Kuna wajane, kuna mayatima, kuna watu wa kuwainua, unashindwa kuwainua watu. Kwa sababu gani? Kuna huyu unamwombea anabarikiwa, hatoi zaka. Mimi nakukimbia tu tena kwa hekima, sikwambii kona tu. Kwa nini nakimbia nini? Hata wewe usikimbie, jifanye una undugu mwingi sana. Hebu niongee vizuri hapa. Una rafiki zako watatu, sawa, wanne, sawa. Hawa marafiki wekee mfumo, weka mfumo wa kuinuana. Hii issue hata mke wangu ameielewa vizuri, wife mke wangu ameielewa vizuri, Zawadi. Yeye hii issue ameelewa vizuri vizuri sana. Na huwa hanaga mchezo. Unaweza ukamuona kama ni rafiki yako hivi hivi, saa anapinduka, hutaamini. Yaani saa anakupinduka, hutaamini, hutaamini. Na kabisa nimemwambia, kabisa nimemwambia hatuishi kijamii jamii kindugu ndugu, tunaishi kwa nini? Kwa mfumo. Watu uliokuwa nao, hakikisha siku ukiwa una shida wana uwezo wa kukusaidia. Ukiona una shida wanakukimbia, acha wakimbie, alafu usirudishe, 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 usirudishe. Jamani, maisha ni marahisi, unaelewa? Eh, maisha ni marahisi, simple, marahisi mno. Kata mfumo huu, kata yani, jamani, weka system ambayo yani atakayeingia kwako mnashirikiana maisha, mnashirikiana nini maisha. Sasa wewe kaingize wanyonyaji, kaingize wakoloni, chako chako changu changu. Kuna watu wako hivyo yani cha kwako cha kwangu, alafu changu changu. Fukuza, timua, timua, huyo mtu sio. Nawaambia hivyo, ndio umasikini hapa unauaga, ndio umasikini hapa ufanyaje? Unauaga. Bwana asifiwe sana. Naongea kauli za watu wazima hapa, watoto hawezi kunielewa. Watoto watoto hivi chuki, si ndio? Eh, lakini mtu mzima hapa ananielewa. Mi siishi maisha ya kijinga jamani, nawaambia tu kweli, mimi siishi maisha ya kijinga, siishi maisha ya kijinga jinga. Mimi sina maisha ya ujinga ujinga. Mimi sina umasikini wa kijinga jinga, sina. Kwa sababu gani? Habari ya kukataa, habari njema ya ukombozi ya Yesu nimeipokea vizuri. Najua kukataa, najua kusema hapana, najua kusema ndio, najua nani kwa nani niseme ndio. Hata hapa kanisani siruhusu kila mtu aje hapa. Kwa nini? Kwa nini? Naangalia mfumo tu. Kama tu nimekwambia toa zaka umeshindwa, hebu tuongee tu. Kama tu nimekupa shughuli labda ya utumishi umeishindwa, utakuja kusumbua wengine hapa. Mimi ndio maana sitaki kanisa la watu wengi, sitaki. Nataka wateule nini? A Mungu. Siku Sara ana shida hapa, akienda kwa Mandela hapa afaje? Hapata msaada. Ndio kanisa hilo, si ndio? Siku Mandela ana shida hapa, akija kwa mchungaji hapa afaje? Hasaidika. Ndio kanisa hilo. Sio siku eti huyu ana shida anawaya tu hapo zile hamna mtu mtaani, ameingia huko na mtaani wale kuna chuma ulete, ukitoa tu imeletwa.
Naombe.
Yaani umepelekwa na umeenda. Ndio kanisa toka liwe hivyo. Bwana asifiwe sana. Tukate masikini. Naona angalia sana, naomba tusimame. Kwa leo tuishie hapo. Kesho nitaendelea na maono. Haleluya. Haleluya. Nataka tuombe leo, tushughulikie mifumo na habari mbaya. Tushughulikie hivi vitu kabisa. Bwana aviondoe. Funga macho yako, sema ninakataa Kila mfumo wa umasikini kwenye maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe moyo wa kukataa kila umasikini kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye mtaa wangu, kwenye kanisa. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kukataa unyonge kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kila mfumo wa shetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, omba kila mmoja, kataa, kataa, kataa. Mungu akupe mfumo, kataa. Omba tu, omba tu hapo ulipo, omba tu, omba tu, omba tu hapo ulipo, kataa, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa kila mfumo, mfumo wa kuwa mnyonge, mfumo wa masikini na ukataa, mfumo wa magonjwa ninaukataa, na ukataa, na ukataa, na ukataa, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Watu ambao wanaletea mfumo wa mateso, wa umasikini, wa unyonge, nakataa, nakataa. Bwana Yesu, nipe nguvu nikatae, nipe nguvu nikatae, nipe nguvu nikatae kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa mifumo ya kuzimu, kataa, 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 kataa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nakataa kila habari mbaya kwenye maisha yangu. Sema taarifa mbaya ninazifunga kwa jina la Yesu. Taarifa ya magonjwa, taarifa ya kifo, taarifa ya mauti, sema kuanzia leo ninaifunga kwa jina la Yesu. Sema kwenye mwili wangu nisiwe na taarifa ya magonjwa, taarifa ya kifo, naifunga kwa jina la Yesu. Sema kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, sema taarifa mbaya za mauti na kifo ninazifunga kwa jina la Yesu. Taarifa mbaya kwenye kanisa langu ninafunga kwa jina la Yesu. Funga, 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 funga. Mandarabasiketeriandarabasika. Nafunga taarifa mbaya kwenye kanisa hili la Huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani, kwenye audio na video. Ninafunga kwa damu ya Yesu Kristo taarifa mbaya kazini kwako, naifunga leo. Taarifa mbaya ya uchumi, taarifa yote mbaya naifunga sasa. Taarifa mbaya kwenye ndoa yako naifunga leo. Hebu omba tu, kimaanisha omba, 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 kataa, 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 kataa habari mbaya, kataa taarifa mbaya, kataa, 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 kataa. Nyamandarabasika katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nakataa taarifa mbaya, naikataa, nakataa, nakataa, nakataa. Toeka, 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 toka, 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 toka. Fukuza, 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 fukuza. Yule aliyetoa taarifa mbaya, Bwana amzuie huko aliko. Yule aliyetoa taarifa ya magonjwa, taarifa ya masikini, Bwana amzuie huko aliko. Taarifa hiyo mzuie mwenyewe. Rapakandarabasika ye manduriandarabasika, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Nafunga, nafunga, nafunga wajumbe wa kuzimu, wajumbe wa kuzimu, mawakala wa kuzimu ambao wanaachilia taarifa mbaya, nawafunga, nawafunga, nawafunga katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, funga, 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 funga. Ye mandarabasika, ye makatarabasika, kwa jina la Yesu Kristo, taarifa za uchawi nazifunga, nazifunga kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba tu, omba tu hapo ulipo, usiwe kimya, omba tu, omba tu, omba tu. Bwana anaondoa, Bwana anaondoa katika ulimwengu wa roho, vinaondolewa, vinaondolewa leo. Sema, ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuushinda ulimwengu. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kumshinda shetani na mawakala wake kwa jina la Yesu. Bwana nitie nguvu Nipe nguvu katika afya yangu, kwenye kazi yangu, kanisani kwangu, kwenye familia yangu. Bwana, nipe nguvu ya kuamua vyema kwa jina la Yesu. Hebu jiombee nguvu, omba nguvu kila mmoja, omba tu Bwana kutie nguvu, omba tu Bwana kutie nguvu, omba tu, omba tu ulipo. Bwana nitie nguvu, Bwana nitie nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu. Oh Yesu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu. Nipe nguvu ya uchumi, nipe nguvu ya afya, nipe nguvu ya upako, nipe nguvu zako Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu. Yee, mandarabashika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Funga macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video. Bwana, siku ya leo kaonekane sasa. Bwana, watu wako kawaguse na watenganisha na kila wanadamu waletao masikini kwao, na kutenganisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Wanadamu waletao sumu kwako, wanadamu waletao uharibifu, Bwana awaondoe wote. Wanadamu walio marafiki, wanadamu walio ndugu, walio jirani, walio kwenye familia yako, Bwana akuondolee sasa, akutenge nao sasa, akuondoe hapo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba sasa ukaachilie muunganiko, connection kwa watu wako Bwana, usiwafanye watu hao kuwa kama Lazaro. Baba, usiwafanye kuwa kama Lazaro, wafanye kuwa kama Elisha aliyemwona Eliya akaambatana naye. Bwana, wafanye kama Joshua aliyemwona Musa akaambatana naye. Fanya kama Aroni aliyemwona Musa akaambatana naye. Bwana, wape fahamu za kuambatana, wape uwezo wa kuambatana, wape macho ya kuambatana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya kuchelewa, kuchelewesha, kucheleweshwa, hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe kutembea katika wakati, akupe miguu utembee kwenye wakati wako na ufanikiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Tukae. Haleluya. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Naona leo kidogo muda umesogea, lakini ndivyo ilivyo. Wakati mwingine Roho wa Mungu akikuongoza, basi hatuna budi tu, lakini yote hayo ni katika wema. Watu wale ambao mpo kule YouTube, muendelee kufuatilia haya mafundisho. Kuna wengine kabisa mtafunguliwa kwa mafundisho haya ninayofundisha kabisa. Wengine huhitaji kunipigia simu, sikia tu haya mafundisho yatakufungua, alafu ambatana na madhabahu hii, alafu itakusaidia tu hapo ulipo. Maono yale ya jana nikasema nimeona shamba limekauka Tanga. Leo kuna mtu amenipigia simu akanipa ushuhuda, baba yake ni mchungaji na askofu, wameyakimbia makanisa ya Tanga kweli. Vile vile kanipigia simu ni Sambare Mngazija, mengine hapo nisiongee. Kaenda mchungaji amekimbia kanisa, ameenda Dar. Akaenda askofu na yeye kafanya huduma, amekimbia, ameenda naye ameondoka. Kanisa liko chini ya nini? Ya wazee wa kanisa. Umeona mambo haya Tanga kule imetokea. Amenipigia simu huyu dada, ananiambia mtumishi, mfanyeje? Nikamwambia ile video ya jana awape hao wachungaji wasikilize, warudi shambani, warudi kule, warudi watu wao. Watu kule wanateseka, mapasta pale wamekimbia. Na mimi najua wachungaji hawa kwa nini wanakimbia? Uchumi, uchumi tu, uchumi tu. Lakini wanatakiwa waambie Mungu kwamba Mungu, tunaingia huku shambani, tupe nini? Pesa, twende. Mimi haya mambo niliyafanya wakati nenda wapi kule Maji Moto kule. Bwana nipe hela za kwenda kule. Kweli Mungu akanipa hela. Kaenda kule, kazi ikaenda vizuri. Kwa hiyo rudini shambani. Rudini shambani. Askofu nisikilize, rudi shambani. Rudi shambani. Basi Bwana awabariki sana kwenye video. Bwana awabariki sana.
Muwe na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho, muda na wakati kama huu. Kwenye audio, Mungu awabariki sana mpaka tena siku ya kesho, muda na wakati kama huu.